Hiki ni kikao cha kisheria, tunazungumza mambo ambayo tunapata nafasi ya kushauriana kuhusu maendeleo ya mkoa wetu. Niwashukuru sana waheshimiwa wabunge vile vile. Najua mnatakiwa Dodoma, lakini kuna maandalizi mnatakiwa mfanye, lakini kwa kujua wajibu wenu na mapenzi makubwa mlionayo kwa wapiga kura wenu ambao ndio sisi wakazi wa mkoa huu, mmetoa muda wenu kuhakikisha kwamba tunaweza tukachangia pamoja mambo yaliyo muhimu kwa mustakabali wa maendeleo ya mkoa wetu, ustawi wa wananchi wetu na nchi yetu kwa ujumla wake. Sasa katika kikao cha leo lazima tuwe na mwongozo. Tumetoa mambo ambayo tutaweza kujadiliana, kushauriana. Lakini kimsingi mwongozo wetu kwanza ni ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025. Katika ilani ile imetoa maelekezo ambayo serikali ikiyatekeleza itaweza kuondoa kero za wananchi na itaweza kuboresha maisha yao kwa ujumla na hali ya uchumi wa nchi yetu kwa ujumla wake. Lakini vile vile tunazingatia hotuba ya Mheshimiwa Rais aliyoitoa katika Bunge la 12 tarehe 13 Novemba mwaka jana. Kuna maeneo ambayo alielekeza. Lakini tunafahamu vile vile wakati wa ziara za kampeni za uchaguzi viongozi wakuu walitoa ahadi mbalimbali zilizolenga katika kutatua kero za wananchi na kuboresha maisha yao na mustakabali mzima wa maendeleo ya nchi yetu na mkoa wetu kwa ujumla wake. Lakini aidha, kila siku tunapofanya kazi zetu tunakutana na wananchi, tunapowatembelea wananchi katika maeneo yao tunakutana na kero nyingi tu na mapendekezo ambayo wanatupatia. Kwa hayo nayo tumeyazingatia. Kwa hiyo niseme kwamba hiki mkutano wa leo ni muhimu sana kwa sababu unalenga katika kushauriana kuhakikisha kwamba tunajibu hizo changamoto ambazo zimeainishwa au mambo ambayo yanatakiwa kutekelezwa kwa ufanisi. Mimi naomba nichukue nafasi hii au napenda nichukue nafasi hii, wote tulio ndani ya chumba hiki tufahamu sisi hapa ni wachache, lakini tumechukua haki, tumechukua imani, trust ya wengine walio wengi ambao hawana nafasi ya kuingia kwenye chumba hiki. Tunazungumza mambo ambayo yatakuwa na athari kwa wakazi wote wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tukijua hilo, tujue dhamana tuliopewa na wananchi. Wametupa heshima, ni bahati tumepata that trust, tuwatendee haki. Kila tutakalojadili tuangalie idadi kubwa ya wananchi walio nyuma yetu ambao hawako hapa. Aidha ni viongozi watendaji wa serikali, au ni watendaji wa kisiasa, au ni wa taasisi za kijamii, au viongozi wa dini. Yoyote aliyeingia humu kama mjumbe au mwalikwa atakayepata nafasi ya kuchangia, tuwe na picha hiyo kwamba tuko hapa kwa niaba ya walio wengi na wametuheshimu, wametupa imani hiyo, na wajibu wetu ni kuwatendea haki. Hilo ni waombe sana. Tutazungumza wajumbe wote kwamba hii nafasi ni adhimu na tuwatendee wananchi haki. Tuko hapa aidha kwa nafasi zetu kama viongozi au kwa nafasi zetu kama wawakilishi au kwa nafasi zetu kama wataalamu. Hatuwezi kushindwa kutoa majibu. Mimi niombe tu kwamba hali tulioingia nayo sasa, baseline inajulikana. Lazima wakati wote tujipime tumeweza kuongeza nini, aidha kwa kuboresha maisha ya wananchi au kwa kuondoa kero zao au kuongeza uwezo wa serikali kutoa huduma kwa wananchi wetu. Hiyo ndio wajibu wetu. Hapa ni swala la legacy zaidi, kwamba ni nini umeweza kuweka alama gani kuliko nafasi ya kuwa mjumbe. Hiyo ndio nafasi, hiyo ndio kubwa. Na bahati nzuri hata hawa ambao kuingia hapa tunaowakilisha, wengi wao wana upeo mkubwa tu.
Wanafahamu mambo mengi tu. Kwa hiyo kila tutakalojadili hapa watalipitia vile vile na kuona kwamba je, tumetenda haki au hatukutenda haki.